Yeah, God bless you, God bless you. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa. Tunaendelea na kitu kinachoitwa ndoto na tafasiri, dreams and interpretations. Ndoto na tafasiri zake. Na leo tulikuwa bado tunaendelea kwenye season ya kuelezea wanyama. Na leo Mungu ametupa neema, nataka nimzungumzie mnyama anaitwa mbwa na nguruwe. Kwa sababu mbwa na nguruwe kwenye ulimwengu wa roho wanamaanisha kitu kimoja sana. Kabla sijaenda mbali kabisa, naomba nikusomee andiko ambalo nasimama nalo. Lipo katika kitabu cha Petro, Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 22. Anasema, lakini imeandikwa kwao sawasawa na ile methali ya kweli, mbwa ameyarudia matapishi yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudia kugaragara kwenye matope. Mbwa ameyarudia matapishi yake mwenyewe. Ni mbwa ametapika akarudia matapishi yake kuyala tena. Ni nguruwe aliyesafishwa na kuogeshwa amerudia kugaragara kwenye matope. Je, unapoota mbwa awe anakung'ata, awe anakukimbiza, awe amekaa kwenye mazingira yako, anamaanisha nini? Unapoota nguruwe awe anakukimbiza, awe amekaa kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, anamaanisha nini? Tunapozungumzia wanyama hawa wawili moja kwa moja inamaanisha ni roho ya uzinzi, ni roho ya uasherati, ni roho ya tamaa mbaya, uchafu umevamia kwenye maisha yako, umevamia kwa watoto wako, umevamia nyumba yako. Unapomwota mke wako anakimbizwa na mbwa, anakimbizwa na nguruwe, moja kwa moja Mungu anakuambia roho ya uzinzi na uasherati au roho ya tamaa mbaya inakwenda kumvamia. Unapoota we mwenyewe umeng'atwa na mbwa au unakimbizwa na mbwa, moja kwa moja Mungu anakuambia jihadhari zaidi, maisha yako yameachiliwa roho ya uasherati, roho ya uzinzi, roho ya uchafu. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana unapoota ndoto za namna hii. Ndio maana anakuambia mbwa amearudia matapishi yake, amerudi kwenye uchafu wake. Mtu aliyekuwa ameacha uzinzi amerudi kwenye uzinzi. Mtu aliyekuwa ameacha uasherati amerudi kwenye uasherati, au uasherati umeingia kwenye maisha yao. Na mara nyingi ndoto hizi hawaoti watu ambao ni wachafu. Nisikilize, mara nyingi wanaota watu ambao ni warokore. Mara nyingi wanaota watu ambao wamekataa aina moja ya tabia, amekataa uzinzi. Ndio maana wanakuambia ni mbwa amerudia matapishi yake. Yaani ni mtu ambaye ameokoka, ameachana na machafu, lakini anaota pia amerudi, ameota kabisa anakimbizwa na mbwa. Kwa na Mungu anamtahadharisha, anamwambia mwanangu, kuwa makini, maana roho ya uasherati, uzinzi, tamaa mbaya, uchafu wa kila namna unarudishwa kwenye maisha yako. Ndio maana nakwambia nguruwe alioshwa, amesafishwa, amerudi kugaragara kwenye matope. Kwa tabia kwanza uliokuwa umeiacha kwenye habari ya uzinzi na uasherati inakurudia kwenye maisha yako. Kwa Mungu anakuambia uwe macho mwanangu, kwa sababu roho hiyo iko around. Kwa unapoona nguruwe au mbwa kwenye eneo la kazi, Mungu anakuambia eneo hilo la kazi limemwagiwa roho ya uzinzi. Kwa wafanyakazi kwa wafanyakazi wataanza kufanya uzinzi, na hii inaweza kupelekea Mungu kuipiga hiyo kazi. Naota wa nyumbani, umeiona nyumbani, Mungu anakuambia sasa nyumba yako imevamiwa na roho ya uasherati na uzinzi. Watoto wako wataanza kuharibika, mke wako ataanza kuharibika, wewe mwenyewe utaanza kuharibika. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini na kuanza kuomba, maana hatari imeingizwa makio. Na mara nyingi nawakuta watu wenye wokovu. Kwa anakuwa makini sana. Itakusaidia kukomboa watu wako, itakusaidia kusaidia watu wako. Kitabu tumesema Petro wa pili 2:22. Ni Methali, Biblia inazungumza, inasema lakini imetokea kwao sawasawa na ile methali ya kweli, mbwa amerudia matapishi yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudia kugaragara kwenye matope. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Ukitaka kuniuliza nawezaje nikajifungua kutoka kwenye hichi kifungo, ni kweli mtumishi wa Mungu nimeota hivyo, nifanye vipi? Hatua ni zile zile. Uovu unapotaka kuingia kwenye maisha yako ni umefungua mlango. Umefungua mlango kwa kuna dhambi kwenye maisha yako. Na uovu unataka kuingia, lazima uanze kuomba toba. Toba.
Kwenye maisha yenu, toba kwenye eneo ambao umeona nguruwe au mbwa, toba kwa mtu ambaye umeona mbwa anamkimbiza, toba ambao umeona nguruwe yuko kwenye mazingira fulani. Na ukishaona hivyo, hatua ya pili, sambaratisha ile roho kwenye maisha yako. Sambaratisha, sema nakataa roho ya uzinzi na uasherati kwa wanangu, roho ya uzinzi na uasherati kwenye maisha yangu, roho ya uzinzi na uasherati kwa mke wangu. Na ghafla utashangaa deliverance imeingia kwenye maisha yako na Mungu amekutenga na roho hizi. Usikose, tunaendelea season wanyama mpaka wanyama. God bless you. Shalom. I sign out.